Wapo watu wengi ambao wanakuwa na maswali kuhusu uwepo wa Robertinho Simba, na inafikia hatua ambayo ni mbaya zaidi, hata mwanasimba mwenyewe anasema Robertinho aondoke. Lakini kuna vitu vingi vya kujiuliza kwamba utofauti wa Robertinho na makocha waliokuwepo wawili watatu kabla yake ni wamefanya nini? Mimi kwangu bado ukiniuliza Robertinho anafaa kuwepo Simba, nitakwambia anafaa kuwepo kwa sababu kadhaa. Naweza kwa kutanguliza kusema kwamba Robertinho watu wengi wanakuwa pengine wana mashaka naye kwa sababu ni mtu ambaye hataki kuwa na ishi ya kufurahisha watu kupitia kucheza. Hasa kitu cha kwanza kwake ni matokeo, ambacho of course wana Simba wana matokeo wameyazoea, lakini kitu cha ziada ambacho kinakosekana kwa Simba ni kwamba kuchezea mpira. Sasa nilichokiona kwa Robertinho, kwanza tangu ameingia Simba ni michezo 14 ya ligi kuu ambayo imefanyika, na kwenye michezo 14 ni miwili tu ambayo amedraw. Hajapoteza mchezo hata mmoja, lakini ameshinda michezo 12. Kutokupoteza mchezo hata mmoja inakupa picha huyu ni kocha wa aina gani. Na ninachokiona kwa Robertinho ni kocha ambaye yeye anacheza na mbinu sana. Mtizame sana anapokuwa away. Ni mtu anayeheshimu wapinzani wake. Ukiangalia hata mechi tuliyocheza juzi na Power Dynamos, anawaheshimu sana wapinzani na kutokuwapatia nafasi ya kucheza nao, kwamba kushindana nao. Yeye anachokifanya ni anamwachia acheze, lakini yeye anatumia nafasi ndogo anazozipata kufunga, kwa maana kwamba ukimwachia mpinzani wako kucheza it means unajilinda zaidi kuhakikisha kwamba namna anavyochezea mpira kusiathiri lango lao. Ameprove sana kwenye mechi kama hizi hasa za kimataifa. Tumeenda Uganda, Vipers, uliona namna ambavyo aliweza kujilinda. Vipers walikuwa na uwezo mkubwa wa kuchezea mpira mwaka jana, msimu jana. Kwa hiyo ni namna ambavyo yeye akicheza mechi za nje anatafuta sana ushindi, anatafuta sana kutokupoteza. Aidha pengine aondoke na sare, lakini asipoteze ule mchezo, na ikibidi aibuke na ushindi pale ambapo atatumia zile nafasi ndogo atakazozipata. Ndio kitu ambacho Robertinho pengine watu hawakielewi kwake. Ni mtu wa mbinu sana. Unaweza ukaangalia mtani ametupa shida sana hata kwenye misimu ambayo tulikuwa tunafanya vizuri. Yanga namzungumzia. Ametufunga kwenye nyakati ambazo tulikuwa wazuri sana. Ile misimu minne tunafanya vizuri. Lakini angalia tangu Robertinho amekuja, Yanga licha ya kwamba wanabeba vikombe kwenye misimu hii miwili, lakini ni mtu ambaye amecheza na mbinu sana pale anapocheza na Yanga. Tulikuwa na kikosi kibovu sana msimu jana. Kilikuwa ni kikosi ambacho akiingia Chama, akiingia Kanouté, akiingia Mzamiru, huoni mtu yeyote wa kumuingiza pale. Yeye akiumia mmoja wapo kati ya wale. Na sasa hii inatupa picha ya kwamba alikomaa nao kipindi hicho. Tumeweza kushinda au kutoka kufanya vizuri kwenye michezo yote miwili ambayo tumekutana na Yanga. Mmoja tumetoka sare na mmoja tumeweza kushinda kwa goli mbili tena. Hii inatupa picha ya kwamba Robertinho amejidhatiti na ni mtu ambaye anacheza na mbinu sana. Hataki sana mpira wa kufurahisha. Kwa hiyo wana Simba pengine ambao wanahitaji kuchezea mpira sana, wanaweza kwa kipindi hiki wakawa wavumilivu na wasitumike sana na propaganda zinazofanyika za kumchukia. Unajua wale wanaoendesha propaganda dhidi ya Robertinho ni wale ambao washamuona kwamba huyu ni kocha ambaye ni tofauti na makocha wengine. Lakini pia kitu kingine ni wakumbushe wana Simba kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho tunautafuta ubingwa au makombe tuliyapoteza kwa misimu miwili. Kwa hiyo sitarajie kuona mpira wa kufurahisha licha ya matokeo. Anachokifanya Robertinho kwa sasa ni kuhakikisha kwamba kila mchezo anashinda. Anaushinda vipi? Ni kupata point tatu. Kucheza vizuri ni ziada. Kwa hiyo kwa sasa tunachofocus nacho ni kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo katika michezo yote, iwe ya ndani kwa maana ya michezo ya ligi kuu, iwe michezo ya kimataifa. Kwa hiyo kwa sasa anachodili nacho Robertinho, na ni kitu ambacho amewekewa pia kwenye mkataba wake, nafikiri alishazungumza na Ahmed Ally kwamba anatakiwa kurejesha makombe ambayo tumeyapoteza kwa misimu miwili, na ni dhahiri pia wanasimba tunaumia kwa sasa kwa sababu tulitarajia tuendelee vile. Lakini pia kitu ambacho wanasahau wanasimba, msimu ile minne ambayo tulikuwa tunacheza pira biliani, akina Miquissone wakiwepo, akina Larry Bwalya, akina Wawa, akina nani, kulikuwa na combination ya wachezaji wengi ambao walikaa pamoja kwa muda mrefu, misimu minne wako wote. Lakini angalia kikosi chetu kwa sasa kina mabadiliko makubwa sana, ambapo kila mchezaji ametokea sehemu tofauti tofauti, wamekutana hapa na wanakutana na kocha ambaye ana falsafa yake. Kwa hiyo itatuchukua muda kama sio msimu mmoja au miwili, hawa wachezaji kuingia kwenye mfumo na kujua sasa kusomana, kila mmoja anacheza vipi. Sasa pale ambapo watasomana na kuingia kwenye mfumo wa mwalimu na kuelewana kwao wenyewe, itakuwa ni moja kati ya kikosi ambacho pengine ukishuhudia hata kwenye misimu ile ambayo tumefanya vizuri. Kwa hiyo nimeamua kuyasema haya kwa sababu inafikia hatua hata na wanasimba wanakengeuka pia. Unaona kabisa wanamzungumzia kocha tofauti, wakati ni kocha ambaye amekupa ushindi Kwa mechi 12 kati ya mechi 14 alizocheza na zile mbili ametoka draw. Hili litupe shime kwamba kocha anachokitafuta pengine ni tofauti na sisi tunachokitaka. Sisi tunataka tuchezee mpira. Oneni wanaochezea mpira. Juzi Namungo katoa jasho. Tafsiri yake ukichezea mpira sana pia unaweza ukadhibitiwa iwapo mtu ataingia kwenye mfumo wako. Lakini ukiwa na mfumo ambao ueleweki kesho unachezaje, ni vigumu sana hata mpinzani wako kuweza kukuinda na kukupata. Kwa hiyo ndo Robertinho.